Siongei sana, siongei sana.
Mtoto mdogo tu. Mtoto mdogo asubuhi.
Ushindani ulikuwa crew na wasanii.
Tutachukua mshindi mmoja. Chiku, Yasri, Wakuchabanga, Vene.
Pole sana, pole. Pole bwana.
Hii ni Kombolela, utaangalia Ijumaa mpaka Jumapili sinema zetu saa 1:30 mpaka saa ngapi? Saa 2, au sio? Atakabidhi zawadi bosi wetu director Machupa.
Lakini bwana, kitu kizuri kinafanyika. Hiyo inatufanya kuwa familia zaidi. Sure. Ukweli kabisa. Kwa hiyo mimi nisiongee sana. Kwa mujibu wa kamati ya maandalizi wamesema hivi, mshindi wa kwanza anapokea shilingi 15,000. Bado hatujamaliza. Anapata Pepsi Bigi, anapata na kidali. Mshindi wa pili anapoza tu buku 5.
Siongei sana, siongei sana. Nadhani ushindi unajionyesha.
Lakini vitu ambavyo vimenikwamisha kidogo vitu vya
Yaani hii finali msanii mmoja na crew mmoja. Wasanii wametupiga.
Sio uchawi.
Shirikina tu.
Nilipata muda wa kujiandaa. Napokea sana simu za PM asubuhi, Kasimu. Cholo, Cholo, njoo shoot, namwambia anakuja, ajui mwenzake anajiandaa kwa ajili ya shindano. Leo imefika tamati, nimeonyesha ujuzi wangu. Washiriki walikuwa wengi wazuri, lakini tu nimewashinda technique na mazoezi yale ya asubuhi.
Oya, hela hii hapa jana kabisa.
Naomba nitangaze wadhamini waliotusaidia kwenye shindano hili. Mdhamini wa kwanza, Brother Makoti, sound engineer wa Kombolela. Akifuatiwa na Atibu Master, set designer wa Kombolela. Akifuatiwa na muhasibu Bwana Mtasha, Bwana Filipo. Akifuatiwa na Bwana Bakari Furaha.
Kichwani, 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 kichwani.